Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kibaka Mtaalamu. Katika sehemu ya kwanza ya kisa hiki Kibaka Mtaalamu tuliishia pale ambapo Judith alikuwa yupo katika maombi na wazazi wake akimshukuru Mungu kwa kuwafikisha salama. Lakini 80% ya maombi ya Judith alikuwa akimwombea mtaalamu mwenyewe. Hii ni mara baada ya kumrudishia mkoba wake uliokuwa na simu ndani yake ambayo kwake ilikuwa na thamani kubwa sana. Japo kitendo hicho kilisababisha mzee wake aweze kutoa shilingi 400,000 ili kuweza kukomboa mkoba huo kutoka kwa mtaalamu ambao alikuwa amempola pale katika kanisa, katika sehemu ambayo ilitokea ajali na Judith akapoteza fahamu na mtaalamu akawa amepita na mkoba wake. Nini kiliendelea? Basi ungana nami ndani ya sehemu hapa ya pili, nitakujuza mengi ndani ya kisa hiki cha mapenzi na cha kusisimua Kibaka Mtaalamu, pale ambapo Judith anazama katika penzi na kibaka huyu. Ilikuwaje? Twende pamoja, ni ndani ya Kibaka Mtaalamu sehemu ya pili. Nikumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi hii ni Agen Baileys na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka kwamba simulizi hii unaipata kwa haraka zaidi ndani ya application bomba iitwayo SmixApp, lakini pia utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ungana nami katika sehemu ya pili ni kujuze mengi yaliyoendelea ndani ya Kibaka Mtaalamu sehemu ya pili. Basi Zefania baada ya kuondoka pale aliondoka moja kwa moja hadi kwa mjomba wake. Alikuwa na furaha sana na ilikuwa ni kwa sababu alikuwa ameshajaza kiwango cha shilingi milioni 2 aliyokuwa anaitafuta kwa muda mrefu sana. Alipofika kwa mjomba akapiga magoti chini. Ewa, alisema kwa hisia sana. Vipi mjomba? Alisema mjomba wake. Nimekamilisha mjomba, alisema kwa furaha isiyokuwa na kifani kweli kweli. Umeshapata lakini mjomba? Mjomba, mimi nyota yangu ila tazama, nimepeleka simu kwa mmiliki akanipa kilo 4 yani, alafu nakuja kuta nimeokota shilingi 130,000 hapo nyuma kidogo tu hapa, alisema na kuunguruma kama simba. Alifurahi sana bila ya kujua ni kitu gani kilichokuwa kinampa wazimu kupata fedha kwa fujo kiasi kile. Wow, hongera sana mjomba. Nikwambie sasa, nenda kanunue nguo za mitumba, alafu jiandae siku mbili zinazokuja tuende pamoja nyumbani tukaokoe hicho kinachotusumbua. Sawa mjomba, kesho nitaenda sokoni kanunue nguo na nakuahidi ile ikipita tu sitatumia tena madawa ya kulevya. Exactly, una akili bado. Wewe sio kama vijana wenzio. Hongera sana. Hapa tunaongelea siku mbili baadaye, ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambayo ndio siku Zedi aliyopaswa kwenda kwao huko Simanjiro kwa ajili ya kwenda kumaliza tatizo fulani hivi lililokuwa likimtesa yeye na familia yake kiujumla. Siku hiyo Zedi alikuwa ameamka mapema, kisha akavaa nguo zake alizozinunua za mtumba, kisha akachukua simu ya Nokia Torch ambayo alikuwa ameipora jana yake, akatoa laini iliyokuwepo kisha akaivunja vunja na kuweka laini yake mpya. Alichukua sigara na kutoka chumba cha mshikaji, alafu akaondoka na kwenda moja kwa moja hadi kwa mjomba wake, maana walipanga waende pamoja kijijini kwenda kutatua tatizo hilo lililokuwa ni tatizo la kifamilia. Alipofika sebuleni alimkuta mjomba wake akiwa ameshika tama huku akiwa na mawazo sana. Mjomba, vipi? Mbona umeshika tama? Aliuliza mtaalamu mwenyewe. Bwana mjomba, hatutaweza kwenda wote. Labda nisubiri kwa siku mbili hivi. Kwa nini mjomba wangu? Mke wangu ameumwa ghafla usiku wa kuamkia leo. Na ninavyoongea hivi yupo hospitalini amelazwa. Acha utani mjomba, amezidiwa na nini tena? Tumbo ndo tatizo kuu. Da, pole sana. Sasa itakuwaje mjomba, maana mimi nataka tatizo langu liishe mapema sana, sitaki kuendelea kuwa na mawazo mpaka natumia unga mjomba. Zedi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe nenda mwenyewe kama mtaweza, kwa sababu mimi kiukweli sitaweza kumwacha mke wangu akiwa anaumwa alafu nikaongozana na wewe. Ni kweli mjomba. Kwa sababu hela yako ipo mjomba, hebu chukua uende ukaokoe familia. Kama mke wangu atapona kabla ya kitendo hicho, basi mimi nitakuja kijijini pia. Sawa mjomba, naomba mzigo ni wahi. Mjomba aliingia chumbani akakaa kwa sekunde chache kisha akarudi huku akiwa amebeba bahasha fulani hivi iliyokuwa imejaa haswa.
Aliweka mezani kisha akarudi ndani na kuchukua begi la mgongoni lilokuwa tupu kisha akaliweka mezani. Walianza kuzihesabu zile pesa wakithibitisha kwamba ni 2,060,000, alafu wakaziweka kwenye bahasha, alafu wakaziingiza kwenye lile begi na kufunga. Jamaa akainuka na kulivaa mgongoni. Mjomba, mimi naondoka, alisema mtaalamu. Wasalimie. Asante sana mjomba. Mtaalamu alitoka nje ya nyumba ile na kwenda moja kwa moja kuelekea stendi ya mabasi. Wakati anatembea alikatiza katika soko moja ambalo pia Judith siku hiyo alikuwa ameenda kwa ajili ya kununua vitu vya nyumbani. Na mtaalamu alipita eneo ambalo binti alikuwa amesimama na kapu lake mkononi akiwa na shangaa shangaa. Alimpiga kikumbo katikati ya watu bila kujua kama ni yeye, halafu mtaalamu akapita zake. Binti alipogeuka kuangalia ni nani aliyemparamia, aliona minywele minywele yenye kujisokota na kukosa chana kwa muda mrefu sana. Zefania alikuwa amevaa begi lilomtambulisha mia mia kwamba anasafiri. He, yule si ndio yule kibaka? Alijiuliza binti na kumtazama vizuri jamaa. Ndio yeye, alijibu mwenyewe. Sasa anaenda wapi? Alizidi kujiuliza na kumfuata nyuma huko sokoni bila kutarajia na bila kujua anamfuata kwa sababu gani. Alitembea haraka haraka binti ya kumfikia kwa spidi yake ndogo aliyokuwa akitembea na magauni yake makubwa. Alikumbuka kuna siku jamaa alimtajia jina la nini tena? Zebedayo? Hapana. Aliniambia Zakaria. Binti aliwaza sana akajua Zakaria ndo jina la jamaa, akaita Zakaria kwa nguvu huku akizidi kumfuata jamaa. We Zakaria! Zakaria! Aliita kwa nguvu kweli kweli. Alijitahidi kumkimbilia na alipofika karibu naye aliona jamaa amesimama na msichana mmoja hivi, akamuomba namba, ikabidi binti ampite kama vile sio yeye alikuwa anamfuata. Hata hivyo jamaa akichukua namba na kuendelea na safari yake, kumbe binti alikuwa anamsubiri mbele. We kaka, binti alimuita mshikaji, akashtuka mbaya mbovu. Baada ya kumtazama aliona mtoto wa kike akiwa anaangalia chini kwa aibu. Ndipo jamaa akamsogelea. Ni hatari, jamaa alisema huku harufu ya sigara ikisikika. Unaenda wapi? Binti aliongea kwa mkato na kujizungusha zungusha na kikapu chake. Unaniuliza kama nani? Mtaalam aliuliza kwa kiburi. Jamani, haya bana. Binti alijikatia tamaa ya kuongea na yule jamaa. Zefania hakumuongelesha neno jingine, alianza kutembea. We Zakaria, binti aliita tena jina lilomfanya Zefania acheke na kusimama kidogo. Binti alikuja kwa mbele na kutanua mikono yake kwa ishara ya kumzuia huku akicheka cheka kama mtoto. Kumbe na unajua kucheka eh? Haya, umefurahi kuniona? Wewe vipi wewe? Mimi sicheki kwa sababu nimefurahi kukuona. Nacheka kwa sababu umeniita jina ambalo sio la kwangu. Binti aliguna na kutazama chini, jamaa akataka kupita tena, binti akamkinga kwa mbele. Ngoja kwanza. Nipishe nipite, wewe vipi mamilo? Nitakupiga ubao kama unanipiga siku ile sasa hivi hapa. Kumbe ndo maana umekasirika. Haya, nipige hapa basi ili ufurahi. Alafu nitakwambia kitu changu, alisema binti. Sina mpango wa kupiga bana. Naomba unipishe nipite. Kwanza wewe ni mbaya. Ukikuta mbele yangu natoa akili nitakosa soko mimi hapa. Haya, Mungu akusamee Zakaria. Mtaalamu alimshika kwa nguvu na kumvuta binti akamuongelesha kwa hasira. Usiharibu jina langu, siitwi Zakaria, naitwa Zefania Anton. Au ukitaka niite Zedi Anthony Bwege wewe, alisema na kumtikisa binti kwa nguvu. Hakika watu wote walishangaa barabara. Judisi alikuwa mpole sana. Jamani, nashukuru kwa simu yangu na mkufu. Hilo ndo neno la mwisho alilotamka binti na kukimbia akaenda mpaka sokoni, akajificha mahali na kuanza kuwaza sana. Mimi ni mjinga eh? Ina maana nilikuwa nafanya upumbavu barabarani? Mungu nisaidie dadi asijue eti eh? Alisema kwa sauti ndogo na kuinuka akaenda sokoni kununua vitu vya sokoni. Alimaliza kununua akainama na kuchukua kapu lake alafu akainuka. Mbele yake alishangaa mwamba amesimama akimtazama kwa sura isiyoonyesha tabasamu hata kwa mbali kabisa. Samahani Julius kwa maneno niliyokuambia pale barabarani. Naomba nikusaidie kapu. Hapana, sitaki. Binti aliogopa kibaka. Umenishukuru kwa simu yako. Je, unajua ilipo sasa? Mtaalamu alimuuliza na ndipo akakumbuka aliweka kwenye kikapu kabla hajaja sokoni. Jesus. Alitupa vitu vyote chini na kuanza kukagua simu yake kama ipo.
Kwa makini siku nyingine, sio unaweka tu simu kizembe, hebu shika hii hapa. Mtaalamu alitoa simu mfukoni na kumpa, kumbe alimuibiwa akiwa wanagombana pale sokoni. Binti alipokea akiwa haamini, alafu mtaalamu alitoa simu yake ya Nokia mfukoni na kumkabidhi binti. Andika namba yako hapo, aliongea kibabe. Jamani, huwa stoi na andika namba hapo, alisema jamaa na kumforce binti. Judith alitemeka na kuanza kuandika namba. Ole wako isiyo yako kweli, na kupigia hapa hapa, alisema na kupokea simu. Hapana, kama ndo hivyo hata nikuandikia ukweli. Kumbe Judith alikuwa ameandika ya uongo mwanzo. Aliandika na mwamba akambipu kitu kikaita na kusepa bila hata ya kuaga. Hata hivyo Zedi alikuwa amechelewa sana safari yake, ikabidi aanze kukimbia ili akawahi gari huko njiani. Aliamini kwamba anatakiwa nyumbani huko Simanjiro mapema sana iwezekanavyo. Akiwa kwenye gari alikuwa analalamika sana na kumlaumu Mungu kwa kuachia mateso familia yake. Judith aliandika SMS na binti alipokuwa nyumbani aliogopa kuchat na jamaa, hivyo ilipita nusu saa nzima bila kumjibu mtaalamu. Najua naogopa kuchat na mimi, kisa naonekana muoni sana. Mimi sio muoni kama mnavyodhani. Hata ninavyosafiri hivi, hakika unapaswa elewe kwamba naenda kwenye matatizo zaidi matatizo niliyopata siku ya kwanza nilipokuwa na vibaka wenzangu. Walinipiga marungu wakidai kwamba nimemwacha ndege apeperuke. Ilikuwa ni SMS yenye uchungu ambayo ilimchoma sana binti, akajikuta ameshajibu SMS ile. Kwani unaenda wapi? Binti alijibu kwa huruma kuu. Naenda nyumbani huko Simanjiro. Kufanya nini? Naenda kumsalimia mama, anaumwa sana, alijibu kibaka mtaalam. Okay, sawa. Anaumwa kitu gani? Judith, sijui kwa nini nakuambia siri ambayo sijawahi kumwambia mtu yoyote hapo Arusha. Usiogope Zefa, naweza kukupa ushauri. Mungu sio mjinga kunikutanisha mimi na wewe. Naweza kusaidia hata kwa ushauri tu. Da. Usigune, niambie ukweli Zefa. Kwanza sipendi jina la Zefa, bora uniite Zedi. Okay, sorry Zedi. Niambie siri yako na ninakuahidi kwamba katika utukufu wa Mungu litaisha kama ni tatizo. Judy, ndio. Nina miaka 12 tangu babangu alipoitekeza familia yake na kwenda kuishi huko Sumbawanga bila kujua anafanya kitu gani. Baada ya miaka yote tumepata matatizo mbalimbali na kuteseka katika kuendelea kuilea familia yetu. Nimegeuka kama baba wa familia mimi. Na hii ni baada ya mamangu kuanguka akiwa shambani na kuparalyze miaka miwili iliyopita. Mpaka leo mamangu yupo kitandani anahudumiwa na wadogo zangu pamoja na mama mdogo wangu. Tumefanikiwa kwenda kwa waganga mbalimbali kumtafutia tiba wakidai kwamba amelogwa na mke mpya wa baba, baada ya si kutaka haki ya kwenda kumchukua huko Sumbawanga. Waganga wengi wametuambia kwamba uchawi uliotumika kumpoza mama ni uchawi wenye nguvu sana na ni mgumu kwao kuutoa. Tulikuja kupata mganga mmoja kutoka Kibondo huko Kigoma. Ndiye alituambia kwamba anaweza kutoa paralysio lakini kwa gharama ya shilingi 1,500,000. Hivyo tunatakiwa kutoa gharama ya shilingi 1,500,000 ili kumsaidia. Familia ikapanga tutafute milioni 2 ili hiyo inayobaki iwe hata kwa ajili ya usafiri na chakula na kadhalika. Nikiwa bado mimi mdogo mwenye umri wa miaka 22, niliachia jukumu kuu la kuhakikisha kama mama anapona bila kujali kwamba sina kazi yoyote ile na elimu yangu ni ya form 2 tu pekee. Niliamua kuja jijini Arusha kutafuta maisha. Mwaka na nusu ukapita bila hata kufanikiwa kupata milioni 2 ya kumsaidia mama kutolewa uchawi huo ili awe na afya njema kama zamani. Na ndipo miezi mitatu iliyopita niliamua kuwa kibaka na mtumiaji madawa ya kulevya kwa ajili ya kupunguza stress na kupata hela za haraka. Leo hii nimepata milioni 2 na ndipo ninapoelekea kijijini kwa ajili ya kwenda kumtibu mama yangu na mganga ambaye tunamsafirisha kutokea kwa Kigoma. Zefania alimaliza kwa sentensi hiyo. Zedi, binti alituma SMS. Naam Judith, usiandike SMS zako, mwenzako nimeshaanza kulia. Sitaki kuendelea kulia jamani. Pole Zedi. Jamani, Kwani maisha yako hivi lakini? Binti akasikia hadithi ngumu kumuhusu jamaa, akamhurumia sana. Ni hatari kweli kweli. Hebu tuone tunavyoendelea na sehemu hii hapa ya pili, nini ambacho kitatokea. Iko hivi. Basi ndio hivyo. Maisha yamekuwa magumu sana upande wangu pamoja na familia yangu pia. Okay. Oh, pole sana Zedi. Asante sana. Lakini samahani kidogo. Bila samahani. Najua ni ngumu sasa hivi tuliokuwa kuaminika. Ni kwa sababu kazi zetu zinaenda polepole ila zenye mafanikio. Na kila siku tunamsubiri Mungu atujibu, lakini taratibu sana. Zedi, naomba usimpeleke mama kwa mganga.
We, sitaki. Sitaki mama aendelee kuteseka. Nina uhakika atapona mama yangu. Tafadhali, acha nimpeleke tu. Hapana Zedi, Mungu ni mkuu katika masuala ya magonjwa. Hakuna magonjwa marahisi kutibu kama ya kishirikina. Kwani unapotaja jina la Mungu kwa imani mtu atapona. Hiyo milioni 2 yako utaitumia katika kazi nyingine za maendeleo zaidi. Acha kuchezea hela wakati vitu vya bure vipo kabisa. Judith, una uhakika? Mtaalamu aliuliza. 100%. Mchukue mama yako mlete Safina. Uone majibu ndani ya wiki moja tu. Kitu utakachotoa ni sadaka tu ya shukrani. Acha kumdharau Mungu, ana uwezo mkubwa sana. Ngoja, nitafikiria hilo. Naomba na wewe ufikirie swala moja tu. Swala gani tena? Naogopa kukuambia. Zaidi, usiogope kuniambia. Nitakusaidia ukisema. Jamani, naona aibu. Zaidi alisema kama utani. Halafu wewe, mchana mwema. Binti alijikuta ameshaona jamaa anaelekea pabaya, akaamua kumpotezea. Mama Judith alikuwa sio mtu mwenye upendo sana na Judith, japokuwa alikuwa ni mtoto wake wa pekee. Alimkuta binti anachati kwenye simu muda mrefu, alichukia kweli kweli. We mtoto mpumbavu sana. Yaani badala upike ili baba yako akija kute chakula unachezea tu simu muda wote. Nenda kapike huko. Samahani mama, kama mtu alikuwa anataka msaada wa maombi ndio nilikuwa namuelekeza hapa. Maombi? Unayajua wewe? Nenda kapike huko. Mama Judith alifoka kwa hasira kweli kweli. Binti aliinuka taratibu na kwenda kupika chakula jikoni. Japokuwa walikuwa na maisha mazuri ya kifahari, lakini binti alikuwa akiteseka kwa kuendeshwa na mama huyo. Baba ndiye alionekana mwenye upendo wa dhati sana kwa binti yake. Ukiachana na hayo, baadaye kidogo Zedi alifika katika kijiji chao. Alikuwa ameshikilia begi lake zuri akiogopa vibaka kwa sababu alikuwa na pesa ndefu ndani yake. Alienda mpaka nyumbani wakampokea vizuri tena kwa furaha. Alimkuta mamdogo wake akiwa analia sana. Mamdogo, vipi? Mbona unalia? Nimeteseka miaka miwili na mama yako Zedi. Mama yako leo hii naona ananiaga taratibu. Hakika hataweza kufika jioni leo bila kufariki. Mamdogo, useme hivyo. Mama hawezi kufa mapema kiasi hicho. Wadogo zangu bado wanamtegemea mama. Aliongea huku kidogo akiwa hana matumaini. Hela yote ninayo. Naomba tumpigie mtaalamu kutoka Kigoma aje kumsaidia. Mamdogo alitoa simu mfukoni na kumtajia namba, akataka wampigie mganga. Haraka haraka Zedi aliweka namba kwenye simu yake na kumpigia mganga huyo. Mganga alicheka kimashetani. Zefania Anthony Lukmai. Ndiyo mganga, wala hujakosea. Naomba unipe matumaini. Umempoteza mama na umepata mama. Hakuna matumaini kama mama wa kwanza. Mama wa pili ndiye ana matumaini. Akuridado, akuridado. Naona giza kwenye roho ya mama yako. Mama roho yake haipo tena katika ulimwengu wa machozi. Oh, akuridido, akuridido, agagagagagaga. Hili swala zima lilikuwa limeshamshinda mganga. Zefania alichanganyikiwa akalegea na mamdogo akaingia ndani ya chumba. Ui, ui! Sauti zilisikika ndani, mama mdogo akatoka. Mama mdogo, kamnyoshe mama. Mama mdogo. Zefania aliongea kwa mshtuko akaingia ndani na kumkuta mama yake akikata roho. Mtaalamu alitoka nje na begi lake, huyo akasepa. Hakutaka kushuhudia kifo cha mama yake. Mama hakunipenda. Ninatafuta hela miezi yote kwa ajili yako alafu eti leo unaondoka? Alijilaumu akiwa njiani huku machozi yakimtoka. Alipanda gari na kurudi Arusha mjini kuendelea na mambo yake. Hata hivyo, laundi mtaalamu hakutaka kwenda tena kwa mjomba wake, maana alijua lazima angemshawishi arudi kijijini kwenda kuzika. Alitumia hela aliyokuwa nayo akanunua kitanda cha 4 kwa 6 na godoro lake. Alikuwa na uchungu wa hali ya juu sana kutokana na kifo cha mama yake. Kwa bahati ni kwamba namba yake ilikuwa haijulikani na ndugu, hivyo kamwe wasingeweza kumpata kwa ajili ya mazishi. Jioni alijilaza kitandani akaanza kulia kwa uchungu huku akimisi sana mama yake. Mama, nimetafuta pesa miaka yote kwa ajili yako. Leo nimeipata na wewe ukaondoka. Umenikosea mama. Umenikosea tena sana yani. Sikutamani kuishi maisha magumu kiasi hiki. Ila asante mama, sababu nalia leo na sitolia tena katika maisha yangu. Mama. Alilia ndani ya chumba chake hadi wapangaji wenzake wakaanza kujiuliza maswali kwamba mpangaji mpya ni wa aina gani, maana hawakumuelewa.
Ana asili gani ya kulia ndani peke yake? Akiwa anazidi kulia, alisikia simu yake ikiita sakafuni na ndipo alipojifuta machozi na kuitazama. Alikuwa anapiga Judith. Judith, alisema baada ya kupokea. Mambo vipi? Aliuliza binti. Poa, mzima wewe? Mimi mzima, mbona kama umeguna hivi? Alisema Zedi. Hamna, unaongea sauti nzito sana. Binti alianza kuongea. Da, haya bana, niambie sasa, maana nimechoka hapa, nataka nilale. Samahani Zedi, nyumbani mama anaendeleaje? Mama amekufa, alisema mtaalamu kwa kujiamini. Alikuwa hana la kufanya, hivyo aliongea akijua kwamba hata angezidi kulia basi isingesaidia kitu. Wewe acha kumwambia baba mama yako, binti alisema kwa kumkanya, huku akihisi labda mtaalamu anamtania, kumbe alikuwa serious. Kwa hasira Zefania alikata simu, akaona kama binti anamzingua tu. Mwili ulianza kumtetemeka wote na alitetemeka haswa. Akainuka na kujaribu kujifunika vizuri kwa shuka la Kimasai, lakini bado alizidi kutetemeka bila kujua tatizo liko wapi. Nini tena, Mungu wangu? Aliamka huku akizidi kutetemeka, akatoa mkono wake ndani ya shuka na kuuangalia. Ulikuwa umekakamaa, mishipa imesimama sana. Simu nayo ikaanza kuita, jamaa akaitazama na binti tena alikuwa anapiga. Alishuka kitandani huku mwili ukizidi kumtetemeka. Tayari, alisema kwa uchungu kwamba tayari ameshaathirika na madawa ya kulevya, hivyo hawezi kumaliza muda mrefu bila kujidunga. Alilia kwa uchungu. Mama, mama, chanzo ni wewe. Ai. Alikuwa anasikia maumivu makali ndani ya ngozi yake, na ndipo alipofungua mlango na kuwasha sigara akaanza kuvuta kwa fujo. Alivuta mpaka akajisikia unafuu kidogo, alafu akainuka na kukimbia nduki bila hata ya kufunga mlango. Hakujua hata ni wapi alipokuwa anaelekea. Kilichomsumbua ilikuwa ni harusi ya kujidunga unga, alikuwa amepagawa haswa. Alifika mpaka katika eneo la Sakina akakuta vijana wenzake wameketi wakijidunga. Aliketi huku akiwa anatetemeka hadi akapoteza fahamu pale pale. Ai! Mshikaji mmoja alisema na wote wakamgeukia kujua kuna nini. Msaada unahitajika hapa, aliongea sauti legevu huku akinogewa na madawa ya kulevya. Kama inavyofahamika, walevi na watu wenye kutumia madawa ya kulevya huwa wana ushirikiano sana. Hii ilisababisha kijana Zedi ama Zefania kupata msaada wa kudungwa haraka sana, na ndipo alianza kupata nafuu, akawa anaacha kutetemeka. Baada ya dakika 30 tu jamaa alizunduka akiwa mzima kabisa. Damu yake ilipendezwa sana na unga. Oi! Mteja mmoja aliongea akimshika. Msee wewe utakufa, haya mambo ya kubwa haya, alisema. Da, imekuwaje bro? Zedi aliuliza. Unauliza usegani hapa wewe, utakuja kufa wewe. Zefania alitazama pale alipokuwa, ndipo alipoanza kukumbuka kwamba alidondoka humu akiwa hoi kabisa. Ah, sofa mlango, aliongea huku akijipapasa kwenye mfuko wake na kuangalia kama ana funguo, lakini akuja kugundua kwamba hakuwa na ufunguo wowote. Aliinuka na kuondoka kwa spidi ya hatari mpaka akafika geto kwake, akakuta pamefungwa vizuri kabisa. Aliwaza ni nani amefunga, au kama ni yeye, je, ufunguo kauweka wapi? Aliendelea kujisachi mfukoni na ghafla sauti ikasikika. Kijana, ilikuwa ni sauti ya mama mwenye nyumba. Zedi aligeuka akakuta mama mwenye nyumba ameshikilia ufunguo na kumkabidhi. Kuwa makini sana, hapa kuna wezi watakuibia kila kitu. Asante sister, nashukuru sana, aliongea kwa nidhamu kweli kweli. Okay, usiku mwema. Mama mwenye nyumba aliondoka. Mtaalamu alifunga mlango akazama ndani. Alikuta kila kitu kipo kama alivyokiacha, alafu akajilaza kitandani huku akiwaza, ina maana nimeshakuwa teja, aliongea mwenyewe. Da, sikutamani ona maisha kama haya aisee. Alichukua simu yake na kuitazama, alafu akakuta missed call tatu za Judith. Alifungua SMS pia, kulikuwa na SMS 4 kutoka kwa Judith. Moja, mbona nakata simu? Wewe ndio umepiga? Ya pili, pokea simu basi. Ya tatu, umelala? Ya nne, usiku mwema. Alipomaliza kutazama alala zake kimya kimya bila kujali nini kinachoendelea. Asubuhi saa 3 Zedi aliamka usingizini, na sababu za kuamka ni kwamba kuna mtu alikuwa anagonga mlango kwa fujo. Alishuka kitandani moja kwa moja akaenda kufungua mlango, ndipo alipokutana mama mwenye nyumba amemletea chai. Mambo, mama mwenye nyumba alisema huku akitabasamu.
Safi tu sister. Karibu chai mkaka, alisema na kumnyoshea chupa ya chai kwa kirembua macho. Zedi alisita kwanza huku akiwaza kwa nini anapewa chai. Pokea, usiogope kijana wangu, alisema mama yule, ikabidi Zedi apokee. Asante sister. Usijali. Zedi alirudi ndani na kuweka chupa ya chai kwenye sakafu, alafu akaanza kutafakari kwa nini amepewa chai. Ndo amenielewa huyu baza, alijiuliza na kucheka kwa sauti ya chini, alafu akasikia SMS imezama kwenye simu yake, ikabidi achukue na kuisoma. Zedi, naomba nikupigie. Najisikia kufanya mambo pamoja na wewe. Kuna kitu kinakusumbua. Ilikuwa ni SMS kutoka kwa Judith. He, tena. Mtaalam aliongea na kuchukua simu akajibu ile SMS. Mimi sina mapepo. Sio mapepo Zedi, mbona kuwa hivyo? Mungu ni mkubwa, atakuponya, utaacha kila uovu. Usiniendeshe, chukua time zako. Tangu na tangu nimeshindwa kumjua huyo Mungu, na maisha yapo kawaida tu. Kwanza niache, niko busy. Sawa, alijibu binti kwa unyonge, alafu akaendelea na mishe zake. Hata hivyo Judith akiwa anatoka mlangoni kutoka chumbani kwake kuelekea sebuleni, alimkuta mama akiwa amesimama mlangoni. Mama, aliongea kwa mshtuko. Ulikuwa unafanya chumbani muda wote? Si nilikwambia uoshe vyombo? Kwani wewe ni mchafu sana wewe? Mama alisema kwa hasira, alafu akamshika sikio na kulivuta kwa nguvu. Mama, samahani, nilikuwa naomba. Ulikuwa unaomba nini? Mungu namjua wewe? Baba yako anakupoteza na dini, mshenzi wewe. Nenda kafanya usafi huko, alisema mama na kumsukuma binti. Binti alienda hadi jikoni akaanza kuosha vyombo huku machozi yakimtiririka sana. Alikuwa akikumbuka maumivu makali anayoyapata nyumbani hapo. Mama yake alikuwa hampendi binti na hakujua ni kwa sababu gani. Alifanya kila aina ya usafi alafu akabandika maharage jikoni na kurudi chumbani akachukua simu akimwandikia baba yake SMS. Baba, uko wapi? Alimwandikia baba yake. Samahani, niko mbali kidogo, nitarudi baadaye. Sawa baba. Lakini baba, ukiwa hapo nyumbani mimi nateseka sana. Mimi natamani niondoke. Najua mama ananionea sana na nimeshajua sababu. Pole sana. Wewe ni mtoto wa Mungu. Omba sana na ipo siku utakuwa free. Mimi ni baba yako, ila yule sio mama yako, na naamini unalijua hilo. Nalifahamu baba, lakini baba, samahani, mimi sitaweza kuvumilia zaidi. Natamani nimjue mama yangu, nikaishi naye. Sio rahisi kumfahamu mama yako, maana nilikuokota kipindi ulipotupwa na mama yako katika bwawa la nyumba ya Mungu. Naomba uniache kidogo Judith. Nikija tutamaliza ya mambo. Judith hakupenda kuijibu hiyo SMS, mara sauti ilisikia kutokea nje. Judith! Ilikuwa ni sauti ya mama. Judith alijifuta machozi akatoka nje haraka. Mama, usiniite mama, mimi si mama yako. Unaweka maharage jikoni alafu unaacha yanakauka, mshenzi wewe. Samahani mama, alisema mtoto wa kike na kusogea karibu na jiko. Kitendo cha kusogea tu hivi, mama yake alichukua sufuria iliyokuwa jikoni akamrushia, ikampiga binti usoni pa. Ui, Mungu wangu, alisema binti kwa maumivu na kujikuta amedondoka chini. Mama alimfuata na kuchukua ile sufuria akamwagia maharage yote usoni yaliyokuwa ya moto kabisa, huku akimtukana sana mtoto huyo ambaye kumbe alikuwa sio wa kwake. Unatakiwa uolewe na siku zote mpumbavu, kwanza unasababisha ndoa yangu isiwe tena furaha. Unajilazimisha, unahitaji kurithi mali za mume wangu. Mama, naungua, awi, alilia kwa uchungu sana binti. Mungu akusamee mama, sidhani kama upo sahihi, ila nitaolewa tu siku sio nyingi mama, asante, alisema binti na kujiokota chini, alafu akakimbia na kwenda kujifungia chumbani kwake. Alijifungia saa zima akilia na kumwomba Mungu ili aibu na manyanyaso visizidi kumwandama. Ikiwa ni ghafla tu binti alianza kupata mawazo ya ajabu. Nafsi ilikuwa ikimwambia chukua nguo zako na uondoke haraka sana uende mbali. Alijikuta akijaribu kuijibu nafsi lakini ikamzidi nguvu ya ushawishi. Aliinuka kitandani na kuanza kupanga baadhi ya nguo zake kwenye begi huku akizidi kulia kwa manyanyaso aliyokuwa akiyapata. Alimaliza akavua nguo aliyokuwa ameivaa kisha akavaa nyingine. Alibeba simu akaweka kwenye begi, alafu akaubeba mkufu wake kwenye thamani kubwa kwake kisha akauvaa shingoni na kutoka chumbani. Alimkuta mama akiwa na deki pale alipomwagia maharage. Bila hata kumwaga, binti akatoka kilivuta begi lake na ndipo mama akasonya. Binti akatoka hadi getini. Alipofika getini aliwaza, Sasa naenda wapi hapa? Alisema dakika kadhaa na ndipo akaona gari ya babake ikiwa inakuja kwa mbali. Akapata matumaini, alafu akaanza kutembea kuelekea gari lilikuwa linatokea. Mzee kumwona binti yake alishangaa kidogo, alafu akasimamisha gari na kushusha kioo. Judith, aliita na binti akamgeukia kumtazama usoni. Binti alikuwa ameungua sana. Unaenda wapi? Alafu usoni umekuwaje tena? Alianza kusema kwa mshangao. Baba, ukifika ndani muulize mkeo utajua usoni nimefanyaje. Na anajua ninaenda wapi. Aliongea na kuanza kutembea. Judith, mzee aliita kwa sauti kubwa, lakini binti kamwe hakugeuka. Alizidi kusonga mbele. Aliondoka moja kwa moja na mzee akaingia ndani akajue kisa cha binti kuondoka ni nini. Alifungua mlango na kuingia sebleni, akamkuta mkewe ameketi anakula wali mweupe bila hata ya mboga. Mama Judith, what happened with our daughter? Aliuliza, nini kimetokea na binti yetu? I'm not Mama Judith. Mama Judith ni yule unitembelea leo. Usinikasirishe kwanza na utaondoka hapa sasa hivi. Akimaanisha mimi sio mama yake na Judith. Mama Judith ni yule unataka kumtembelea. Alisema mama kwa hasira, kumbe akilini mwake alijua kwamba mzee kaenda kuchepuka. But mke wangu, si unajua kila kitu kuhusiana na mimi na Mama Judith? Haufahamu kama mahusiano yangu mimi na yeye yaliishia kipindi cha miaka 24 iliyopita? Sasa kama yaliisha, umeenda kutafuta nini kwake? I'm sorry mke wangu, nilikuwa na huzuni kidogo, lakini naamini sasa utakuwa na amani kila mara. Okay, umeendelea hapa nyumbani. Mbona Judith hayupo? Ilibidi awe mpole mzee huyo. Kwa nini mzee anaamua kuwa mpole? Lakini pia Judith ameondoka mahali hapa, ni wapi anakokwenda? Na huko anakokwenda itakuwaje? Majibu utayapata ndani ya sehemu ya tatu ya simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Kibaka Mtaalamu. Mtaalamu anafanya mambo gani? Tayari amesharejea na kuamua kupanga chumba chake huko mtaani na kuamua kuishi maisha yake, huku akisusia msiba mama yake, akiamini kwamba mama yake hajamtendea vyema, kwani yeye amebadilisha maisha yake na kupambana kwa ajili ya mama yake. Alafu siku anayoenda kumuokoa ndio siku ambayo anaondoka. Alikasirika na kuamua hata kutomzika mama yake. Nini ilikuwa hatima ya yote? Basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya tatu, Kibaka Mtaalamu. Kumbuka mtunzi ni Agen Berries na mimi ni Director ON, na simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Ndani ya SmixApp unaipata chap kabisa yote. Simulizi hii Kibaka Mtaalamu. Mimi na wewe tukutane ndani ya sehemu ya tatu.